Ningependa nikuulize, je, wewe una maneno gani haswa ambayo wewe unamwambia mpenzi wako? Kumbuka, sio kila neno linaamsha hisia za mwenzi wako na sio kila neno linafaa kwa kuongea naye mpenzi wako. Kuna maneno matamu mazuri yenye hisia ambayo ukimwambia mwenzi wako hakika atafurahia uwepo wake hapa duniani na atajiona mwenye furaha akiwa na wewe. Kwa majina naitwa Johannes John, na kama hujasubscribe basi usisahau kusubscribe. Twende moja kwa moja kwenye video. Ni maneno gani sita ambayo unatakiwa umwambie mpenzi wako ili moja kwa moja tu, yani unamwambia mtu yeyote au mwanamke au mtu yeyote ambaye unatamani umvute kwenye maisha yako, alafu moja kwa moja anazama. Ina maana anakupenda kuliko kawaida, yani bila wewe ataona kwamba na miss kitu kizuri kwenye maisha yangu. Maneno gani? Neno la kwanza lazima umwambie kwamba sikuweza kukwepesha macho yangu nilipokuona kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilikushangaa nikapigwa na bumbuazi. Sikuweza kukwepesha macho yangu kwa sababu oh my God, what is this? Kwa ukimwambia neno hilo msichana yeyote atajikuta mwenyewe anakupenda tu bila hata kujua. Lakini neno la pili ambalo ukimwambia msichana yeyote atajikuta anazama, ana fall in love moja kwa moja, hata bila yeye. Utamwambiaje? Kabla ya kupata wewe nilikuwa mwenye furaha sana, lakini baada ya kukutana na wewe ndo nikaja nikapata maana halisi ya furaha. Kumbe ina maana ulikuwa na furaha sawa, unafurahia maisha, lakini kumbe ulikuwa hujui maana hasa ya furaha. Kumbe baada ya kukutana naye ndo ukarealize kwamba yeah, this is the true meaning of happiness. Lakini neno la tatu ambalo unatakiwa umwambie msichana yote ambaye ata fall in love faster, haraka sana, ni unamwambia mapigo ya moyo wangu yote na yakukabidhi wewe. Wewe ndo mwali na batuli na dedicate mapigo ya moyo wangu kwako. Wewe ndo unaendesha mapigo ya moyo wangu. Kwa bila wewe nahisi hata mapigo ya moyo wangu haiwezekana asimame. Kwa maneno hayo yatamfanya yule msichana yeyote aweze kufall in love. Kama ni kuoa, chap chap, unashangaa siku moja umeshaoa. Lakini neno la nne ambalo unatakiwa umwambie msichana yeyote ili aweze kufall in love faster, unamwambia ninapokuangalia naona uzuri, naona furaha, naona tabasamu, naona mwonekano mzuri, naona furaha, naona amani, naona malengo, mafanikio ndani yako, na hakika nikikuona naona ni taswira halisi ya maisha yangu. Hilo neno litamkonga moyo mwanamke yule, msichana yule, na akupende haraka sana. Lakini neno la tano ambalo unatakiwa ulijue ni hili hapa. Unamwambia napenda kila kitu kutoka kwako, napenda uzuri wako, napenda ufahamu wako, napenda tabasamu lako, napenda mapigo na tabasamu la moyo wako, napenda uchangamfu, urembo wako, muonekano wako unanifanya moyo wangu unaenda mbio. Hakika nakupenda sana. Unapomwambia hivyo, neno hilo litamwingia mpaka ndani, litachoma kile kina au kilindi cha moyo wake na kutoa ishara kwamba this man, he is truly loves you. Basi atakimbia kwa speed aje kwako. Lakini neno la sita ambalo unatakiwa umwambie msichana yeyote na fall in love fast, haraka sana bila kuchelewa, unamwambia kumbe baada ya kuwa na wewe nimekuja kugundua kwamba kuna utofauti wa kuishi na kuwepo tu hapa duniani. Baada ya kujua au kufahamiana au kukutana na wewe kwa mara ya kwanza, nimejua nini maana ya kuishi. Kwa hiyo unapomwambia neno hilo, anajihisi mwenye furaha kwa sababu anaona wewe una nafasi kubwa kwenye moyo wake, na hicho kitu kitamfanya kiswage moyo wake uje kwake faster Na utapata kile unachokihitaji. Lakini sisemi maneno haya kwamba uyatumie kuwavuta wanawake, wasichana wengi, kuwatongoza tongoza na kuwafanya kuwachezea na kuwaacha, bali yatumie kwa watu sahihi ambao huenda upo kwenye mchakato wa kumtafuta mchumba, upo kwenye mchakato wa kumpata mtu wa kuoa, kuwa naye kwenye mahusiano, kujenga ndoa. Basi ukimwambia mtu ambaye ana roho ya upendo, hatavutiwa na wewe na atakupenda maisha yako yote. Asante sana kwa kuangalia na Mungu akubariki uweze kuyapata maneno sahihi na ambayo yatamfurahisha mwenzi wako na umpate kirahisi sana. Asante sana kwa kuangalia.